Naam, moja kwa moja tunaelekea kwenye duru za nishati. Simiyu. Mkuu wa mkoa wa Simiyu Dr. Yahaya Ismaili Nawanda ameitaka kampuni ya Kalpataru ya nchini India inayojenga mradi wa njia kuu ya kusafirisha umeme msongo wa kilovoti 220 kukamilisha kwa wakati ujenzi wake. Hii ni STV. Dr. Nawanda ametoa agizo hilo alipotembelea kambi ya ujenzi wa mradi huo iliyopo mji wa Malampaka wilaya Maswa mkoani humo, ambapo shilingi bilioni 48 zimetolewa na serikali kwa ajili ya mradi huo unaolenga kuimarisha huduma za kijamii na kiuchumi kwa wananchi wa mkoa wa Simiyu.
Tunataka mikataba iishe na umeme tuanze kupata na utekelezaji usiwe una mashaka mashaka, na wamenihakikishia baada ya miezi 18 na kazi itakuwa imekamilika, na sisi watu wa Simiyu tutaanza kunufaika na huu mradi mkubwa ambao pia ni fedha kutoka kwa Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Sasa nikutake mkandarasi umalize kazi kwa wakati, na wananchi sasa wataweza kujiongezea kipato. Watakuwa wale wanaotaka kutengeneza welding, wale mafundi seremala, wale wanaotengeneza mama ice cream, mama lishe, kila mmoja kwenye mnyororo mkubwa wa kujiletea maendeleo katika mkoa wetu ambao unategemea umeme pia utakuwa wanufaika.
Mkandarasi wa mradi huo Manoj Keyara, ambaye pia ni raia wa India, amesema ujenzi wa mradi huo utakamilika ndani ya miezi 18 na utasimamiwa kwa kiwango kilichopimwa kulingana na mkataba wa nchi.
How many days or number of months?
It's 18. Now our contract is 18 months.
18 months. Now you have spent how many months?
Yeah. Is almost more than 5 months we have.
Sisi kama wasimamizi na wanufaika wa mradi huu tunamhakikishia Mheshimiwa Rais pamoja na mkuu wa mkoa kwamba tutamsimamia mkandarasi kwa kusaidiana na meneja wa mradi ambaye yuko hapa Simiyu, Engineer Adolf, kwamba kila kitu kwa mkataba na kwa muda ambao umepangwa mradi huu uweze kukamilika.
Meneja anayesimamia mradi wa umeme kutoka Shinyanga Ibadakuli hadi mkoani Simiyu, Mhandisi Adolf Kigombola, amesema kukamilika kwa ujenzi huo utaimarisha huduma za kijamii na kuasisi fursa mpya za kiuchumi maeneo ya pembezoni.
Sehemu ya pili au loti ya pili ya mradi huu ni ujenzi wa kituo kipya cha umeme pale Simiyu ambacho kitakuwa kina uwezo wa kilovolt 220 ambayo inashusha kwenda kilovolt 33 kwa ajili ya kusambaza kwenye mkoa wa Simiyu. Kituo hichi kipya cha kupoza umeme kinategemewa kuwa na uwezo wa megawati 180.
Mradi huo unajumuisha pia ujenzi wa kituo cha kupoza umeme cha Imalilo mkoani Simiyu chenye gharama zaidi ya shilingi bilioni 60. Nikiripoti kutoka hapa mkoani Simiyu, Sitatuma.
Siku hizi wazazi wangu wasumbuki tena kupata habari za uhakika, kila kitu kiganjani tu.
Hata mimi.
Hata mimi.
Hata mimi. Hata mimi. Hata mimi.
Hata mimi.
Hata mimi.
Ni kweli mambo yamerahisishwa, kila kitu ni kiganjani kutoka STV Online Media. STV Online Media, habari kwa uhakika. Tunapatikana makao makuu mjini Bariadi, mkoa wa Simiyu. Mkoa wa Simiyu.